Wiki hii imekuwa ni wiki ambayo tumeshuhudia kazi nyingi za wasanii zikitoka. Kwa mfano, Ijumaa ya leo tumeshuhudia kazi nne kwa mpigo. Jmo ameachia kazi yake inaitwa Bosi Kazi, Weusi wameachia kazi yao inaitwa Hii Hapa. Lakini pia bila kusahau Angela amepita kwenye biti ya Singeli na kazi yake mpya inaitwa Peace. Lakini Mbosso kwenye piano kazi yake inaitwa Kunguru. Na tuna piano tatu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri: Komasava ya kwake Simba, bila kusahau Disconnect ya Harmonize akiwa na Marioo, lakini pia Mbosso sasa kwenye Kunguru. Sasa wakati napitapita mtandaoni, unafahamu ni kazi mpya, lazima kidogo wasanii wa posti kwenye peji zao kupromote kazi. Sasa Mbosso ngoma yake ni mpya, of course, imetoka leo na inaonyesha kwamba ni ngoma ambayo inatafutwa sana, inasachiwa kwelikweli. Sasa Mbosso akashare screenshot ambayo inaonyesha kwa upande wa Boomplay ngoma yake inaongoza kwa kutafutwa sana ikiwa namba 1, alafu namba 2 ni ngoma ya Harmonize akiwa na Marioo Disconnect. Namba 3 hapa ni ngoma ya Barnaba akiwa na Yami ni Busu. Kwa hiyo Kunguru naona ikiwa inafanya vizuri. Sasa Mbosso baada ya kuposti hii chat ambayo inaonyesha ngoma yake inafanya vizuri, kwenye caption Mbosso akaandika, lilikuwa ni swala la mimi kutoa wimbo tu, fukuza kunguru. Narudia tena kusoma caption. Mbosso ameandika, lilikuwa ni swala la mimi kutoa wimbo tu basi, fukuza kunguru. Alafu ameweka kimoji cha kunguru na emoji ya kucheka. Sasa ukiangalia kwenye hii chat yake ya kwanza, ngoma yake ndio iko namba 1, alafu ngoma namba 2 ni ngoma ya Harmonize Disconnect. Hizi ni ngoma ambazo zimeonekana zikitafutwa sana. So ngoma ya Mbosso Kunguru imeonekana inatafutwa kwelikweli na iko namba 1. Sasa ni posti ambayo imepata komenti nyingi sana za mashabiki na watu wakihusisha sasa, wakimuhusisha Mbosso na Harmonize. Wengine wanadhani pengine Mbosso ni kama vile ametupa jiwe gizani, amemlenga Konde Boy, na ndio maana niko hapa nikizungumza ili jambo, lakini pia nitadiscuss na ndugu yangu hapa Jacob Jatman, nione pia mtazamo wake ni upi, lakini pia hizi ngoma mpya ambazo zimetoka pia Mbosso amekiandika hapa.
Pia na hiki ambacho anazungumziaje.
Sasa nisome comments za watu wachache alafu niongee na Jacob nipate kuona yeye pia ana mtazamo gani. Kwa mfano kuna shabiki ameandika, kwa hiyo Harmonize ni kunguru, alafu akacheka. Lakini pia naona comment ya mtu mwingine hapa anasema, kwenye hii vita unahisi nani ni kunguru? Alafu ameweka alama ya kuuliza, anauliza. Mwingine akasema, Mbosso kwa nini waite wenzio kunguru? Alafu huyu akacheka. Oh, mwingine amekuja hapa na kuandika, ngoja nisome vizuri, nani huyu? Huyu amesema Harmonize ni kunguru sio? Anamuuliza Mbosso. Unaona ambacho watu wengi wanadhani pengine ni dongo ambalo Mbosso amempiga Harmonize. Mwingine ameandika, kwani kunguru ndio nani? Ehe, imekuwa ni mada sasa, watu wanauliza kunguru huyo ndio nani ambaye Mbosso amemaanisha hapa. Huyu hapa ameandika, ndo nimegundua sasa hivi kumbe wale disconnected ndo kunguru da WCB. So mashabiki wengi wanaamini kwamba Mbosso amempiga dongo Harmonize. So naomba niongee na Jacob kidogo hapa tu discuss kwa dakika mbili tatu, alafu pia nitakuachia wewe uniambie una mtazamo gani. Jana Banizo kuwepo ni aje?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Sijakuona jana hapa kwenye mada.
Ah, mi jana sikuwepo, nilikuwa kwenye mishemishe, si unajua tena bize bize nyingi mtaani.
Au sio?
Ndio.
Ndugu yetu Bwana Nizo Man jana kuwepo kwenye mada, anasema alikuwa busy busy kidogo. Jacob, mambo vipi?
Shwari, habari za kwako?
Nimekuingilia kwenye majukumu lakini hakuna namna.
Yeah, as usual, haya ndo majukumu yetu ni, si ndio? Yeah.
Tumeona piano mpya ya Mbosso ikiongeza listi ya zile piano ambazo zimetoka hivi karibuni na zinafanya poa. So far kwanza Kunguru unaionaje?
Ukiachana kwanza na single Kunguru, unajua kipindi ambacho tulikuwa kwenye ule mfungo wa Ramadhani, Kulikuwa kuna ukimya kidogo wachiaji wa kazi za wasanii wa Tanzania. Yes, imekuwa ndio kama culture, huwa wanaupisha kwanza mfungo kupita kisha kuachia kazi. Baada ya mfungo kupita, kuna baadhi ya kazi ambazo zilitoka, asilimia kubwa kama wasanii walianza kuikacha amini amapiano na kuanza kurudi kwenye Bongo Flava kidogo. Kuna mfululizo wa kazi ambazo tulizipata tukaanza kusema kabisa now we are back. Lakini nimekuja kushangaa wiki za hivi karibuni, sasa hivi kidogo tofauti, hasa kila kukicha ukiona kazi inatoka za wasanii ambao tumekwisha kuzoea wana uwanda mpana kufanya sound yote, basi amapiano pia imeweza kurejea kwenye nguvu yake tena. So Kunguru pia ni mojawapo, na nimekuwa mtu wa mwanzo kuisikiza baada ya kutoka kwake tu, kwa sababu unajua sisi ni waandishi wa habari, watangazaji, kazi kama hizi zinavyotoka ni lazima kuzipitia, kujua msanii nini ambacho ameweza kutupatia, kwa sababu tunafahamu Mbosso si mara kwanza kutupatia saundi za aina hii, si ndio? Na ikitoka kazi yote, basi unakuwa unataka kujua nini kipi ambacho ameweza kuja nacho. So Kunguru, kitu cha kwanza ambacho nimeweza kuvutiwa nacho ni uandishi wa msanii huyo. Tunafahamu yuko bora siku zote. Nitazame, nataka nione, niangalie, nikufie. Yeah, kama nani, nataka uniangalie yani.
Okay.
Sasa unakuwa kama unanionea aibu hivi.
Twende kazi. Okay.
Yeah. So sasa achana hizo data.
Alikuwa anasoma data.
Jamaa kwenye uandishi yuko on point yani siku zote ni kitu ambacho akiimba sijui hizi kazi zingine, sound zingine ambazo amekuwa akizifanya ama genre zingine, unaona kabisa ni mkali, na hata kwenye amapiano hivyo hivyo. Nilichokipenda kama hapo mwanzo ambavyo nisema kwamba sound ya amapiano huwa ni beat inazungumza na msanii pia, yani beat inaimba na msanii pia anaimba, na kwa wasanii wa Bongo Flava wanajua jinsi ya kuutawala muziki, yani wameweza kuchukua, na sasa hivi tunaweza tukasema umeweza kuongezwa kwenye culture ya muziki wa Tanzania. So Kunguru ukisikiza kwenye chorus, ukisikiza verse za jamaa idea, unaona kabisa ni upekee tofauti na kazi zingine ambazo za amapiano wamekwisha kuziachia. Yani ni mtu ambaye anabadilika sana, uandishi, uwasilishaji, unaona kama hii ni kazi ya mapenzi, lakini anamkataa jamaa ambaye ni kama waliachana, then kama anahitaji kumrejea, so anasema fukuza kunguru. Ni kazi kali sana, idea kali, presentation nzuri kabisa ya.
Sele ilikuwa ni bonge moja la ngoma unajua, na ilifanya vizuri sana kwenye mashow, ndio waliua kweli kweli. Vipi Kunguru inaweza kufanya kile ambacho Sele ilifanya?
Siku zote wanasema miwa ni ngumu sana kufanya comparison ya kazi mojawapo iliyotoka before na kufanya kwake vizuri ukilinganisha na muda ambao tayari tuliipatia. Hii ni kazi ambayo niseme haina hata masaa 24 tangu kutoka kwake, si ndio? Lakini huwa tunasema sikio tu likisikiza kazi kwa mara ya kwanza unaweza ukaipa nafasi ya, maybe tuseme uka speculate labda itakuwa na mileage kubwa, hata kama itofikia Sele basi itapiga mileage fulani, lakini amapiano ni amapiano, na naweza nikasema ni swala la muda, tuipe tuje tuone kama Sele na Kunguru zinaweza zikakaa kwenye meza moja upande wa marriage ama la, lakini ni kazi nzuri, so chochote kitu kinaweza kutokea.
Sawa, tuje kwenye hiki ambacho nimependa pia kukuuliza hapa. Sasa Kunguru imetoka, of course ni mpya, na tunaona sasa hivi ukienda hata Boomplay na sehemu nyingine inatafutwa sana, imekuwa ni ngoma ambayo inatafutwa kweli kweli. Sasa Mbosso akashare screenshot kufurahia ngoma yake kuwa ni ngoma ambayo inatafutwa na iko namba 1. Sasa ukiangalia hapa Kunguru ni ya kwanza, Disconnect ya Konde na Marioo ni ya pili, ni Busu ya Barnaba na Yami ni ya tatu na ngoma nyingine. Baada ya kuposti hivyo ndo akaandika kwamba lilikuwa ni swala la mimi kutoa wimbo tu basi, fukuza kunguru, alafu akacheka. So mashabiki unaelewa eh? Umeichukua kwamba pengine Mbosso ametupa jiwe gizani, Mbosso pengine amemlenga Harmonize, kwa sababu ukiangalia hapa ngoma ya Konde ndiyo namba 2. Wakati Harmonize ameachia Disconnect, watu walisema kwamba ameitoa pengine kuja kuleta ushindani wa kibiashara na Komasava. So kwa hiki ambacho Mbosso anakifanya pia mashabiki wanaamini pia inawezekana imekuja pia kuleta pia ushindani kwenye Disconnect, wakikompare na hiki ambacho Bwana Kirungi amekiandika. Tiki yako ni ipi?
Kwanza unapaswa ufahamu, mimi huwa nikiona msanii anachia kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, huwa nakuwa nashangazwa kwa sababu tumekwisha kuzoea kazi nyingi za muziki huwa zinatoka Ijumaa, ni culture, na ukifuatilia kidogo nahisi waga ni management ama labels na distributors kwenye makubaliano yao, and that's why umezungumzia tracks nne ambazo zimetoka Ijumaa leo, si ndio? Weusi, Angela, Jmo, Mbosso.
Hiyo ni kwa Tanzania. Ukitazama pia kwa Kenya ni the same, huwa anatoa kazi vivyo hivyo, yani Ijumaa. Ukiingia Nigeria sijui nini, ndio maana leo ni rahisi kupata albums mpya, nyimbo mpya, mixtape na kadhalika, na kama nilivyokuambia huwa ndio inakuwa hivyo, si ndio? Kazi ya Harmonize imetoka before, kazi ya Mbosso imetoka leo, kazi ya Komasava ina muda tangu kutoka kwake. So means hao wote walikuwa na plans like mimi kazi ya yani kwa ratiba yangu naachia kazi hii sasa hivi, kaja mwingine tuseme Harmonize na Marioo wameachia kazi kwa muda wao, ndio maybe ilikuwa target yao, si ndio? And Mbosso kwenye ratiba yake, maybe kwenye library ya muziki wake, plans tangu muda ilikuwa ni kwamba nahitaji kuachia kazi siku ile ya leo Ijumaa, lakini siwezi nikajipa asilimia zote 100 like ni kulingana na ratiba ya msanii moja kwa moja. Kama ni kwenye soko la ushindani, basi hiki ni kitu ambacho hatuwezi tukashangazwa sana, si ndio? Ni trending ya muziki wa amapiano, sound ni kali na kila mmoja anatoa dude kali, si ndio? So Mbosso kamua maybe kasema kwamba ngoja mimi niingize track yangu na tuweze kutunisha na misuli kazini, kazi gani ambayo labda ni bora kuzidi nyingine na kadhalika. And ili tufahamu kwamba kazi siku zote inatembea zaidi ni means tukipita kwenye club inapata airtime, kwenye streams inakimbiza. Duka la kimuziki upande wa streams tunafahamu Boomplay imekuwa ikija juu kwa sana, lakini YouTube ndio sehemu ambayo tunaitegemea zaidi. So kwenye upande wa numbers tutaona, tutajua, kwa sababu hizi ni kazi ambazo zimefuatana ndani ya muda mfupi sana. Means kama ni upande wa YouTube tutajua upande wa trending kwenye music pamoja na general, lakini hata upande wa trending artist kwenye Boomplay Music tutafahamu ni nani ambaye atakimbiza zaidi, kwa sababu umesema kazi hiyo imeongoza upande wa kuwa search upande wa Boomplay Music. Sasa unapaswa ufahamu means kabla kazi ya Mbosso nafasi ya pili ilikuwa ni Harmonize kwa sasa hivi, lakini before ilikuwa ni Harmonize na Marioo ndio single ambayo ilikuwa inaongoza kutafuta zaidi. Unajua ni kwa nini? Siku zote kazi ilikuwa ni mpya na jina ni la msanii ambaye ana nguvu, kwa sababu hawa digital artists ambao wanakimbiza kama huko ni rahisi sana kazi unapoiachia basi kuisearch. Kama watu wanaisearch ni lazima itakaa kwenye trending kama hivyo, and that's why imekuwa ni rahisi sana kwa Mbosso ndani ya muda mchache, lakini uwezo wake ni mkubwa, anavutia masikioni pa mashabiki kwa kile ambacho anadeliver siku zote, and that's why imekuwa ni rahisi sana. Sasa wewe unazungumzia ni kuhusiana na trend hizo, ni top search artists, ndio? Sasa kabla sijarudi kwenye hicho ambacho ulikuwa unakisema, tazama hapa, unaona hii inaitwa trending songs. Hii ni ya upande wa Boomplay Music, same sawa. Ukiangalia trending songs, track namba 1 ambayo inaongoza mpaka sasa hivi ni Raha, Diamond pamoja na Zuchu, si ndio? Ya pili utamuona hapa bado ni Diamond Komasava. Ya tatu ni Hakuna Matata, single Marioo, si ndio? Track namba 4 ni Nana, hii ni ya Wepo na Marioo. And track namba 5 ni Disconnect ya nani? Ya Harmonize na Marioo. So kila sehemu kuna namna ambavyo mtu na ameweza kuitunisha misuli yake. Sasa kama huyu kaweza kuongoza kwenye kutafutwa zaidi, lakini ukirudi kwenye trending songs unaona namba zipi ambazo zinazungumza nani ambaye anakimbiza zaidi, licha kuwa bado ni mafanikio makubwa sana kwa Mbosso kuweza kuona kazi inatoka na kuwa na mapokezi makubwa kama hivyo. Sasa umesema maybe imekuja kwa ajili ya kuishindanisha na single ya Harmonize na Marioo, si ndio? Bado nitasimama pale pale ya kwamba hii inaweza kuwa nusu nusu, ni kulingana na ratiba za msanii husika ama tu ndivyo game ambavyo linazungumza. Unajua muziki una matabaka, lakini kupitia matabaka ya muziki ndio anaofanya muziki kuwa mtamu sana, hasa upande wa mashabiki kuwapa nafasi kuchagua kipi kilicho bora, kipi kiweze kupewa push zaidi kutokana na ukali wake. Tunafahamu kuna best music, kuna hit music na kuna good music, lakini hizi kazi kama Siko Masava, Disconnect na hii single sasa hivi ya Fukuza Kunguru, hizi moja kwa moja tumezoea kwenye rank ya hit music, means zitakimbiza. Sound ya muziki wa mapiano ni sound ambayo inapendwa sana kwa sasa nchini Tanzania, na tumeweza kuitawala in some ways, licha kwamba Tawa South pia wana penetrate kwa kazi zao, lakini tumekuwa tukijikubali pia kwa wasanii wetu. So nusu nusu ni ratiba, lakini pia ndivyo biashara ambavyo inazungumza nini, kwa sababu ushindani ndio unaofanya muziki kukua zaidi siku zote, hasa kwenye culture muziki wetu ambavyo kwenye miaka hivi karibuni tumekwisha kuzoea kama hivi.
Safi, fact kabisa hizo. So unaamini pia pengine yawezekana caption ya Mbosso ni kama mshale ama dongo kwa ndugu zake kina Konde na wengine, na hapa kusema fukuza kunguru.
Fukuza Kunguru ni jina la wimbo.
Ni Kunguru.
Wimbo ni Kunguru na anavyoimba anasemaje? Sifukuze kunguru. Nimeona anafanya hivi. Licha kwamba sijavutiwa na video namna alivyovalia na nini. Lakini yeah, sawa ni teaser sawa, lakini si ni ngumu kusema kwamba moja kwa moja ilikuwa ni dongo, lakini linaweza likawa dongo kwa namna ambavyo mtu anatafsiri.
Teaser tu.
Unatafsiri vipi? Ameshare screenshot ambayo yeye yupo nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Harmonize, unafahamu? Hakuna positivity kati baina ya wasanii hao kutokana na labels na namna ambavyo kila mmoja na mashabiki zake na kadhalika, si ndio? Kitu cha pili, wimbo unaitwa Kunguru, lakini kwenye kuimba ameimba fukuza kunguru. Je, wewe sasa ambaye unaweza ukitafsiri moja kwa moja, unaweza ukakaa kwenye upande gani? Ametumia line ambayo ameichip kwenye wimbo wake kaweka kwenye nini, au amelenga moja kwa moja kwamba nimemfukuza aliyokuwa ameshika nafasi ya kwanza kwa kutafutwa zaidi kwenye duka la kimuziki la Boomplay Music, na nimeweza kumfukuza na mimi ndio nimekaa hapa. Sasa ni wewe mwenyewe kuweza kuamua. Sasa mimi siwezi nikaamua. Yeah, ni vyovyote tu yani, mi fresh. Yeah.
Jacob anasema ni wewe mwenyewe utakavyoitafsiri. Yani wewe kile ambacho umekielewa sasa ndio jibu lako. So nafasi pia nakuachia wewe shabiki. Nadhani umeona hiki ambacho Mbosso amekiandika hapa. So far kwanza ngoma yake unaizungumziaje? Unaipa alama ngapi kati ya 10? Lakini pia caption ya Mbosso unaamini ni kweli amempiga dongo Konde Boy kwa sababu yeye amekaa juu na Konde ni wa pili pale? Ukiangalia caption yake, tuambie mtazamo wako. Ndugu yangu, umesikiza Kunguru
Ya, nimesikiliza ya Mbosso ya.
ya Mbosso? Umeonaje?
Ni nzuri.
Kwenye alama 10 unaipa ngapi?
Ah, mi kwa kuwa ni shabiki wa Mbosso
Ongea, acha ushabiki. Ongea kifact.
in fact
Kwenye alama 10. Kama ni 10 10 ipe, kama ni 5 6.
kwa sababu mapungufu waga hayakosi, nitaipa 9 ya 10. Ndio.
Au sio? Pamoja sana. Ndugu yangu unaipa 9 10, niambie unaipa ngapi na baki na sisi.
Get in the know, come on and get